Tunasema asante kwa niaba ya kila mmoja baba yangu, tunasema asante mfalme, tunakushukuru mfalme, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova.
Yes, Jesus. We worship you, Lord.
Asante kwa maana wewe una nguvu mfalme.
We glorify your name, oh Jesus.
Asante kwa yote umetenda mfalme, kwa maana unatosha Jehova.
Ah, yes.
You deserve all the glory, my Father. We adore your name, my Father, because there is none like you, Jehovah.
Yes.
Asante kwa ushindi wako Jehova, asante kwa kututawala mfalme, asante kwa kutuelekeza, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mwenye mamlaka. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, O Jehovah El Shaddai. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory. There is none like you, Jehovah, at this moment, oh God.
Yes. Oh.
We call upon your presence, my Father. We call upon your presence, O Jehovah El Shaddai. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. Asante kwa kutujalia neema mfalme. Asante kwa kutuongoza Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka mfalme. Asante mfalme kwa ajili ya kanisa. Asante mfalme kwa ajili ya waimbaji mfalme. Asante kwa ajili ya praise and worship Jehova. Asante mfalme kwa ajili ya pastoral team Jehova. Asante mfalme kwa ajili ya yote baba yangu ambayo umetenda mfalme. Asante kwa kuwa unatosha Jehova. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, Jehovah. Hakuna mwenye nguvu na mamlaka kama yako Jehova. Tunakushukuru kwa maana unatosha. Tunakushukuru kwa maana unaweza. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. Asante kwa maana unatosha. You deserve all the glory. We worship you, we adore your name, my Father. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. Asante kwa maana unatosha Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka mfalme. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Masaa haya mfalme tuko mikononi mwako Jehova. Masaa haya mfalme tuko mbele zako mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante, asante kwa yote umetenda.
Asante kwa yote umetenda.
Asante, asante kwa yote umetenda.
Asante kwa yote umetenda.
Asante, asante kwa yote umetenda. Asante, asante kwa yote umetenda. Kwa yote, you deserve all the glory, my Father. We worship you. We adore your name, my Father. We worship you, Jehovah. We glorify your name, my Father. You deserve all the glory, my Father. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Jehova. Asante kwa ushindi wako. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. Tunakuabudu, tunakupa sifa mfalme, tunakualika mfalme. Masaa haya Jehova, tunakualika mfalme katika maisha yetu Jehova. Tunakualika mfalme, tunakuita mfalme katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, unastahili kuabudiwa mfalme, unastahili kupewa sifa mfalme katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako Jehova. Asante kwa nguvu zako mfalme. Tunakualika baba yangu mtakatifu, mtakatifu, tunakuita Jehova. Asante kwa yote umetenda mfalme. Asante mfalme kwa ajili ya umbali ambao umetutoa mfalme. Asante kwa yote umetenda mfalme. You deserve all the glory. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, Adonai. You deserve all the glory, my Father. Hakuna aliye kama wewe mfalme, masaa haya mfalme.
Hakuna mwenye nguvu na mamlaka kama yako Jehova. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda Baba, umetenda mema, umetenda Yesu, umetujalia neema Baba. Asante kwa yote Yesu, unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Baba.
Kwa yote umetenda.
Asante kwa yote umetenda Baba, asante kwa yote umetenda Baba, unastahili Yesu, unastahili Baba.
Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda.
Oh, kwa yote Baba, sema asante, asante Baba.
Asante kwa yote umetenda.
Oh, umekuwa mwema, unastahili Yesu,
Asante kwa yote umetenda.
yote. Oh, asante, asante kwa yote.
Asante kwa yote umetenda.
Praise God. Hallelujah. Praise Jesus. You deserve all the glory, my Father. There is none like you, Jehovah. We worship you, Jehovah. There is none like you, my Father. Asante kwa yote umetenda Mfalme, tunakuabudu Mfalme. Asante kwa ajili ya nafasi hii Mfalme. Just going to read from the book of Esther. We're going to read from the book of Esther. Esther verse 4. Esther 4. The book of Esther. Open with me the book of Esther verse 4. Is today, this week, the week of fasting and the week of praying for the nation, the week of prayer about the leadership in our country, our families, our church, our leadership. The book of Esther 4:14. I have a Kiswahili version. Hallelujah. Esther 4:14. Esther 4:14. We'll start with the 12. Tutaanza na 4, Esther 4:12. Tukisonga. Biblia inasema Mordekai alipopata ujumbe wa Esther, mara alimpelekea onyo hili: usidhani kwamba kwa kuwa upo ikulu wewe usalama zaidi kuliko Myahudi mwingine yeyote yule. Ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine, nao wataokolewa, lakini wewe utakufa na jamaa ya baba yako itaangamia. Ni nani ajuaye pengine umefanywa malkia kwa ajili ya wakati kama huu? Verse 15. Esther alimpelekea Mordekai jibu: nenda ukawakusanye pamoja Wayahudi wote waliopo mjini sasa. Fungeni, msile wala msinywe kwa siku 3, usiku na mchana, kwa ajili yangu. Na mimi na watumwa wa kike wangu Tutafanya vivyo hivyo, kisha nitamwendea mfalme, ingawa ni kinyume cha sheria, kama ni kuua na niuawe. Basi Mordekai akaenda zake na kufanya kama Esther alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo, we are fasting for the nation. We are fasting for the leadership of the nation. We are fasting on behalf of the church. Bwana asifiwe. Uko hapa kama Esther. Si kwamba tukiwa kanisani ama tumechaguliwa, si kwamba tuko salama. We are here to pray for our people. We are here to stand on behalf of the nation. We are here to fast and pray for the nation. Because if we don't pray, tutaangamia. Bwana asifiwe. Taifa litaangamia. Kwa sababu umechaguliwa kama Esther. Esther alichaguliwa na ako ready kwa mfalme. Lakini Esther anaambiwa, ukilala, ukikaa kimya, watu wako wataangamia. Bwana asifiwe. Tukikaa kimya, familia zetu zitaangamia. Tukikaa kimya, the nation will not be there. Bwana asifiwe. We are here today. Tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya kufunga na kuomba. We pray for the president. We pray for the nation. Bwana asifiwe. Biblia inasema ukikaa kimya wakati kama huu, msaada utawajia Wayahudi kutoka mahali pengine. Bwana asifiwe. Tukikaa kimya, tukikaa kimya, ukikaa kimya siku ya leo, kanisa likikaa kimya, where are we heading to? So, because as a church you have stood, kwa sababu tumesimama kwa ajili ya kufunga huu. Esther alipoamuru, Bwana asifiwe. Haleluya. Esther aliposema tufunge kwa siku 3, kuomba usiku na mchana na kufunga, ili Bwana asikie sauti yetu. Bwana asifiwe. I'm just saying this as we are going to pray. Just tell God, I'm here on behalf of the nation. Ambia tu mfalme, tunakuabudu mfalme, tuko hapa mfalme, kufunga hii mfalme, tunaomba mfalme neema yako Jehova katika jina la Yesu. Tunakuita mfalme, tunakualika mfalme katika jina la Yesu. Katika madhabahu haya mfalme, masaa haya baba yangu, tunakualika, tunakuita mfalme, tunakuita mfalme baba yangu, onekana. Ambia tu mfalme Jehova, nchi yetu mfalme tunaikabidhi mikononi mwako baba. Hatutanyamaza mfalme, tutaliinua jina lako mfalme, kwa maana unatosha. You deserve all the glory, my Father, oh Jehovah. We adore your name, Jehovah. We call upon your presence, oh my Father. Jehovah, unastahili kuabudiwa mfalme, unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni baba yangu, wewe ni baba mwenye uwezo na mamlaka mfalme. Tunaomba kwa ajili ya president mfalme, tunamkabidhi mikononi mwako Jehova. Unamjua mfalme, unamjua, unamtambua vyema mfalme. Mjalie neema, mpe kibali mfalme Jehova katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Tunakuita mfalme kama kanisa mfalme, katika kufunga huku mfalme Jehova, tunakualika mfalme. Tunaomba kwa niaba ya taifa mfalme, tunaomba kwa niaba ya wananchi mfalme, tunaomba mfalme kwa niaba ya viongozi mfalme, tunaomba mfalme katika jina la Yesu, ukaondoe umwagaji damu mfalme katika jina la Yesu. Tawala mfalme, onekana, kwa maana wewe ni Mungu, unastahili sifa mfalme, unastahili kuabudiwa Jehova. Tunakuita mfalme masaa haya, tunakualika, tunakualika mfalme, ukatutawale mfalme. Come and reign, oh my Father, Adonai, Adonai, we call upon your presence, oh my Father. May you reveal yourself, oh Jehovah. May you reveal yourself, El Shaddai. May you reveal yourself, our Father. There is none like you, Jehovah. Hakuna mwenye nguvu na mamlaka kama yako Jehova.
Unastahili kuabudiwa Mfalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Jehova. You deserve all the glory, my Father. We worship you, Jehovah. We call upon your presence, my Father. There is none like you, Jehovah. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Baba. Tunakuita Mfalme, tunakulilia Baba wa mbinguni, tunakualika Mfalme. Jehova, onekana Mfalme kwa ajili ya taifa hili Mfalme. Onekana Mfalme kwa ajili ya viongozi Mfalme. Onekana Mfalme kwa ajili ya kila jambo Baba. Tunakualika, tunakuita Mfalme. Masaa haya Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba Mfalme. Umesema Mfalme tusinyamaze Baba, tukuite Mfalme katika jina la Yesu. Tunakuita Mfalme, masaa haya onekana, tutangulie Jehova Mfalme, tuonekanie Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu. Tuonekanie Mfalme, kwa maana unatosha Jehova. There is none like you, Jehovah Adonai. You deserve all the glory, my Father. We adore your name, O Jehovah, kwa maana wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Unastahili kuabudiwa Jehova. There is none like you, my Father. We worship your name, O Jehovah. We worship you, Jehovah. We glorify your name, Adonai. Unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Mataifa yote yanakuabudu Mfalme. Mataifa yote yanakusifu Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Tunakuabudu Mfalme kwa maana unatosha Jehova. Tunakuabudu Mfalme kwa maana unaweza Mfalme. Ambia tu Mfalme, tuko mikononi mwako Jehova. Tunakuita Mfalme katika jina la Yesu. Tunakualika Mfalme masaa haya Jehova. Tunakualika Mfalme kwa maana unatosha Jehova. You deserve all the glory, Adonai. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, Jehovah. You deserve all the glory, my Father. We call upon your presence, O Jehovah. Tawala Mfalme, tuelekeze Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme. Asante kwa nguvu zako Jehova. Asante kwa mamlaka yako Jehova. You deserve all the glory, my Father. Unastahili kuabudiwa Jehova. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova. Unastahili kuabudiwa Mfalme. You deserve all the glory, Adonai. You deserve all the glory, my Father. We call upon your presence, O Jehovah. Tunakuita Mfalme kama taifa Jehova. Tunakuita kama taifa Mfalme. Tunakuita kama taifa Mfalme. Tunakuita kama taifa Mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova. Ambia tu Mfalme tunakualika. Unastahili Jehova. Unastahili Mfalme. Unastahili Jehova. Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Hakuna aliye kama wewe Jehova. You deserve all the glory. We worship you, Jehovah. We glorify your name, Jehovah. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova. Tunakuita Mfalme. Tunakualika kwa maana wewe ni Mungu Mfalme. Tunakuita kwa maana unatosha Jehova. Tunakuita Mfalme, tunasimama kwa pengo kama kanisa. Tunasimama kwa pengo kama familia. Tunasimama kwa pengo kama waimbaji. Tunasimama kwa pengo Mfalme. Tunakualika Mfalme kwa ajili ya nchi hii Mfalme, kwa ajili ya nchi hii Mfalme. Tunakualika Mfalme, tunakualika Jehova. Unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Hakuna aliye kama wewe Mfalme wa wafalme. Asante kwa ushindi wako Jehova. You deserve all the glory, my Father. We call upon your presence, my Father, this moment, God. Asante kwa ushindi wako Mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako Mfalme. Wewe ni Baba mwema Mfalme, tunakualika. Unastahili Jehova. Ambia tu Mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni Baba mwema Jehova. Hata kwa ajili ya makanisa nchi hii Baba, tunaomba ushindi wako Baba, tutawale Mfalme, tuelekeze, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto, wewe ni Mungu unayetenda Baba. Wewe ni Mungu unayetuelekeza Mfalme katika kila jina la Yesu. Katika kila hali Mfalme unatuelekeza Mfalme, tunakuita, tunakualika Mfalme, tawala Mfalme, tutawale Mfalme, tutawale Jehova, kwa maana unatosha Mfalme, unastahili kuabudiwa Mfalme. Wewe ni Baba mwema Mfalme, katika jina la Yesu.
You deserve all the glory, my Father. We call upon your presence, oh Jehovah El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, oh Baba. Jehova, unastahili sifa mfalme. Umechaguliwa kama Esther mahali hapa. Uko hapa kuwakilisha familia yako. Uko hapa kuwakilisha madhabahu yako. Uko hapa kuwakilisha nchi hii. Ambia tu mfalme, tawala. Come and reign, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. You deserve all the glory, my Father. We will repent, O Jehovah. We repent on behalf of the nation, O Jehovah. Ambia tu Baba mfalme, wewe ni Mungu mfalme, tunaomba msamaha kwa ajili ya nchi yetu mfalme. Tunaomba msamaha kwa ajili ya viongozi mfalme, katika jina la Yesu. Tunaomba msamaha mfalme wakati huu Jehova, tusamehe mfalme. Samehe nchi yetu ya Kenya Baba, tuongoze. Tusamehe mfalme katika jina la Yesu. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, Adonai. You deserve all the glory, my Father. Wasamehe viongozi hawa Baba. Wamefanya mfalme visivyostahili Jehova. Wamevunja amri zako 10 Baba, wasamehe mfalme. Samehea president huyu mfalme. Muongoze Jehova, mutawale. Kwa maana unastahili Jehova. Tusamehe mfalme katika jina la Yesu. Samehe viongozi mfalme wa kanisa, wasamehe Baba. Samehea wachungaji wako baba yangu, wasamehe mfalme. Samehea praise and worship baba yangu, wasamehe mfalme. Tusamehe mfalme, tusamehe tunapokutumikia mfalme. Tusamehe mfalme tunapokusifu Jehova. Tusamehe mfalme, wengine tumekwazika katika madhabahu. Baba yangu tusamehe mfalme katika jina la Yesu. Tutumie mfalme, tutumie Jehova, tutumie mfalme kama dhabihu. Tuongoze Jehova, maana unastahili. Tuongoze mfalme, kwa maana unatosha mfalme. Tusamehe kwa niaba ya familia zetu Jehova. Tusamehe kwa niaba ya wazazi wetu mfalme. Tusamehe kwa niaba ya marafiki mfalme. Tusamehe baba yangu, tusamehe mfalme. Ambia baba akusamehe siku ya leo. Unapofanya huduma yake uwe msafi. Unapofanya huduma hii uwe huru. Oh Jehova, tusamehe mfalme. Tunajua hatufai machoni pako baba, tusamehe. Tusamehe mfalme, tusamehe baba. Tusamehe mawazo na hisia zetu Jehova. Tusamehe mfalme, tusamehe mfalme. Tusamehe Jehova, maana unastahili sifa. Unastahili kuabudiwa mfalme. Wewe ni baba mwema Jehova. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. You deserve all the glory, Adonai. Unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni baba mwema mfalme. You deserve all the glory. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. Asante kwa ushindi wako mfalme. Asante kwa kutuelekeza mfalme. Asante kwa kutupa nguvu baba. Asante kwa kutuelekeza mfalme. Simama nasi mfalme. Umetuchagua mfalme ulivyochagua Esther baba. Hatutanyamaza. Tumenyamaza kwa muda mrefu mfalme, lakini leo mfalme tunapaza sauti zetu kwako Baba, tunapofunga mfalme siku hii ya leo Jehova, kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya mfalme. Fungua nchi hii mfalme, tawala katika jina la Yesu. Ongoza watu wako mfalme, tawala katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa mfalme, unatenda mema mfalme. Tunakataa kila mipango miovu, kila mipango huenda inayopangwa miovu, mipango ya umwagaji wa damu, mipango ya umwagaji wa damu, mipango ya kunyakua uongozi, mipango ambayo haifai katika jina la Yesu. Masaa haya tunakataa, masaa haya tunakataa kila maroho za vita, kila maroho za vita, kila maroho ya umwagaji damu. Oh Jehova mfalme, tunakuita sasa mfalme, tunakataa mfalme. Mwaka huu mfalme tulivyoanza Jehova, tunaomba mfalme tuanze na wewe. Tunaondoa mfalme umwagaji damu Jehova katika jina la Yesu. Kila mipango yote mfalme iliyo sirini, baba yangu unaenda kufichua mfalme yale tusiyoyajua kuhusu taifa hili baba, unaenda kufichua mfalme. Fichua yote iliyo sirini mfalme, fichua yote iliyo sirini mfalme. Jehova, fichua yote iliyo sirini mfalme, yale tusiyoyajua mfalme baba. Reveal unto us, O God. Reveal unto us, O Jehovah. Reveal unto us, O God. Reveal, O my Father. Reveal every secret of the devil, O Jehovah. Reveal every secret of the devil, my Father. Reveal everything that we don't know, O Jehovah. Reveal to us, O my Father.
Show us the way, Jehovah, the nation, oh God. Oh, my Father, my Father, you deserve all the glory. Jehova, tutangulie mfalme, tutangulie mfalme, tuelekeze. Bila wewe hatuwezi mfalme. Kuna mataifa iko katika vita Baba, tunawaombea mfalme siku hii ya leo Jehova, ukawapiganie mfalme, ukawatawale mfalme, ukatawale mfalme, ukatawale Baba, ukatawale mfalme, ukawapiganie wote Jehova, ukawapiganie wote mfalme. Pigania watu wako mfalme, pigania watumishi wako Baba, pigania watu wako mfalme, kwa maana unastahili sifa Jehova. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. Asante kwa ushindi wako mfalme. Asante kwa kutawala baba yangu. Tuonekanie mfalme, tuelekeze, kwa maana unastahili sifa. Unastahili sifa mfalme, unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni baba mwema kwetu Jehova. Tunapokuita mfalme, tunajua kwamba Baba unaitika mfalme. Katika kitabu cha Yeremia 3:33 mfalme, ulisema baba yangu, niombeni chochote mfalme, nami nitawapa mfalme. Niiteni mfalme katika kitabu cha Mathayo mfalme, nami nitaitika mfalme. Jehova, tunakuita mfalme, tunakuita Jehova, tunakuita mfalme kama taifa mfalme. O Jehova, tunakualika mahali hapa Jehova. Jehova, tutawale mfalme, kwa maana unastahili sifa, unastahili sifa mfalme. There is none like you, my Father. You deserve all the glory, Jehovah. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, my Father. Reveal yourself unto us, O God. Reveal yourself, O my Father. May you show us your power, O God. May you show us your power, Jehovah. Tuonyeshe njia kama taifa mfalme. Tusimame mfalme katika jina la Yesu. Unastahili sifa mfalme. Unastahili sifa mfalme. Unastahili sifa mfalme. Hakuna aliye kama wewe mfalme. You deserve all the glory, Jehovah. You deserve all the glory, my Father. We know that, Father, you are going to change our life, oh Jehovah. We know that, Father, you are going to change everything, oh God. We need to hear your voice, oh my Father. We need to go with you, oh my Father. Tutawale mfalme, kwa maana unatosha mfalme. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Hakuna mwenye nguvu kama zako mfalme. Hakuna mtetezi kama wewe mfalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka Baba. Tunakualika mfalme katika jina la Yesu. Asante Jehova. Asante mfalme. Tusamee mfalme, samehea viongozi wote Baba. Tuongoze mfalme. Tunataka kuenda na wewe. Tunataka kuongozwa na Roho wako mfalme. Tunataka kuongozwa na wewe Baba. Kama kanisa tunataka tuongozwe na wewe. Kama nchi tunataka tuongozwe na wewe. Baba yangu, tunataka kuongozwa na wewe mfalme. Tunataka kuongozwa na wewe Baba. Tunataka kuongozwa na wewe mfalme. Tunataka kuongozwa na Roho wako mfalme. Tunataka kuongozwa na Roho wako Baba. Tunataka kuongozwa na wewe. Ambia tu Baba, nataka kuongozwa na wewe. Viongozi hawa waongozwe na wewe Jehova. Kanisa liongozwe na wewe mfalme. Kanisa liongozwe na wewe Baba. Viongozi wote waongozwe na wewe mfalme. Madhabahu yaongozwe na wewe Jehova. Oh mfalme, unastahili sifa Jehova. Unastahili sifa mfalme. Hakuna aliye kama wewe mfalme. Unastahili kuabudiwa Jehova. You deserve all the glory, Adonai. We call upon your presence, O Jehovah. Tunataka kusikia sauti yako mfalme. Ambia tu Baba, tunataka kusikia sauti yako. Tunataka kusikia sauti yako sasa kama taifa mfalme. Tunataka kusikia ukinena nasi mfalme. Tunataka kuona ukinena na viongozi hawa mfalme. Tunataka kuona ukiwaongoza Baba. Na Roho wako Mtakatifu Jehova waongoze Baba, waongoze Baba. Oh Jehovah, you deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, my Father. You deserve all the glory, my Father. Sema tunaposhindwa Baba tukuite. Hivi leo tunakuita mfalme Baba. You deserve all the glory, my Father. Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka mfalme. We worship you, Jehovah. There is none like you, my Father. There is none like you, Jehovah. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Unastahili kuabudiwa mfalme.
Maana wewe ni Mungu mfalme unayetuongoza mfalme, uliyeongoza Musa mfalme kupita katika jangwa. Baba, tuongoze mfalme, tunakuhitaji, tunakuhitaji mfalme, hatuwezi bila wewe mfalme, hatuwezi bila wewe Jehova, hatuwezi bila wewe mfalme, bila wewe hatuwezi mfalme. Tunaomba amani yako iwe nasi Baba, tunaomba amani yako iwe nasi mfalme. Enda nasi mfalme, enda nasi Jehova, kusiwe na vita mfalme. Viongozi mfalme waelewane Baba, kwa nguvu zako, kuwe na amani yako Jehova, katika jina la Yesu. Kusikuwe na umwagaji wa damu mfalme. Leta amani yako Jehova. Tunaomba tu amani mfalme. Kanisani tunaomba tu amani mfalme, tunaomba tu amani mfalme. Ambia tu Baba, tunahitaji amani yako, tunahitaji amani yako mfalme masaa haya. Tunaomba amani mfalme, tunaomba amani Baba, tunaomba amani oh Jehova. Baba, tunaomba amani, tunaomba amani yako mfalme katika nchi yetu, tunaomba amani. Just tell God, oh my Father, we need you Jehovah. We need your peace, oh Jehovah El Shaddai. We need your peace. We need your peace, oh my Father. May you manifest unto us, oh God. You deserve all the glory, my Father. There is none like you, Jehovah. We say thank you, oh God. We praise your name. We worship you, Jehovah, because you deserve all the glory. And there is none like you, my Father. There is none like you, Jehovah. Unastahili kuabudiwa Jehova. Hii ni haja ya mioyo yetu mfalme. Tukae ndani yako Jehova. Tukusifu kwa haki mfalme. Tukutumikie mfalme kwa haki Jehova. Tusimame mfalme kwa haki yako Baba. Kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Jehova. Unastahili kuabudiwa mfalme, unastahili kupewa sifa mfalme. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunapokaa ndani yako Baba unatuelekeza. Tunapokutumikia Baba yangu usituache, usituaibishe mfalme. Ulichagua Esther mfalme kutoka mahali pasipojulikana mfalme, na ukamweka mfalme katika ufalme wako mfalme, na unasema mfalme ako hapa kuwakilisha watu wako mfalme, ako hapo kuwakilisha watu wake mfalme, ako hapo kuwakilisha taifa mfalme, ako hapo kuwakilisha kanisa mfalme. Uko hapa siku ya leo. Mungu amekuweka mahali hapa. Mungu amekuweka katika madhabahu. Mungu amekuweka katika uimbaji. You are here to represent your people. You are here to represent God. You are here to represent praise and worship. You are here to represent your family. Don't be silent. Don't be silent. Don't be silent. Pray for your people. Fight for your people. Fight for this altar. Jehovah, we say thank you, Jehovah. Tunakusifu mfalme, tunakuabudu. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. Asante kwa maana unatosha. Asante mfalme kwa maana tuna imani kwamba Baba unaenda kujibu maombi yetu mfalme. Unaenda kujibu maombi yetu mfalme. Unaenda kututawala mfalme. Asante kwa wema na fadhili zako mfalme. We worship you, Jehovah. We worship you, my Father. You deserve all the glory. You deserve all the glory. We say thank you, Jehovah. We say thank you, Jehovah, as a church. We say thank you, Jehovah, as a nation, oh God. We say thank you, Jehovah. We say thank you, my Father. We say thank you, Jehovah. May you manifest unto us, O Lord. May you manifest unto us, O God. Asante Mfalme. We say thank you. As I'm going to welcome Pastor Ken to come and continue and proceed with us. Praise God. Hallelujah. Let us just clap for Pastor Ken. Hallelujah. Hebu tupige tu makofi tunapomwita mtumishi wa Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Are you ready for the word? Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasongeza chini kidogo. Yeah, good. So tunashukuru Mungu kwa kutupea nafasi nyingine kwa lunch hour yetu ya siku ya leo. Lakini kabla niweze kuleta neno la Bwana, tuko na rafiki yetu Pastor Benedict. Naomba akaweze kuja tu akatusalimie kwa dakika moja, na kisha nitaweza kuleta neno la Bwana kwa muda mchache zaidi, na hakika Mungu atatubariki na atatutenda mema. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina vile mmesikia, naitwa Pastor Benedict. Mungu ametusaidia ili tukaweze kuonana pia siku ya leo, na ni Mungu wa mwaminifu sana. Na nawashukuru wote ambao tunasimama katika pengo ni kwa sababu ya kutetea huu mwili wa Yesu. Mungu amani atuzidishie sana kwa ajili ya utukufu wake. Kuna maandiko huwa napenda sana, nasema njooni kwangu nyinyi mliye na kiu. In the book of Isaiah chapter number 55. Maandiko yanasema kwamba tuende kwake sisi tuliye na kiu, maana utakunywa, utakula na utakuwa na shibe tele katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu verse 6 anasema kwamba mnitafute maadamu nipatikanapo. So unapomtafuta Mungu utamuona na atajitolea utukufu ndani ya maisha yako. Alafu napomalizia anasema in the book of Proverbs chapter number 8 verse number 18 ya kwamba wanaomtafuta kwa bidii wataweza kumuona. So tia bidii na usione uchache wa watu. Hii maombi ya lunch hour ya hata ya usiku ya saa 6, hii maombi imetusaidia sana kama sisi watenda kazi katika nyumba ya Bwana. Endelea tu kukaza bidii na Mungu atakubariki. So may God bless you so much. I'm Apostle Benedict. May God bless you so much.
Amen, amen. Na nadhani nataka kuchukulia tu mahali ameachia kwamba wanaomtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. So this afternoon I want to speak about the cost of following Jesus. Unajua ni kama tulikuwa in the spirit. Babu, kutafuta kitu kwa bidii inamaanisha kuna kajasho utatoa. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kunena kuhusu gharama ya kumfuata Yesu. Na nianze kwa kusema kwamba kila kitu kilichoko kizuri ama kila kitu kinachoonekana kizuri, ndiposa ukaweze kukifikia, lazima ukaweze kulipia gharama. Bwana Yesu asifiwe. If you want to marry a good wife, you must pay dowry. Unless you don't want a good wife, unataka tu wale wa kuchukua kwa mtaa. Lakini kama unataka mke mzuri, lazima ukaweze kulipia gharama. And as our brother said, kwamba wale wamtafutao kwa bidii, kumaanisha kwamba kwa hiyo kutafuta kwa bidii kuna gharama fulani ambaye lazima ukaweze kulipia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, tuko mahali hapa siku ya leo, kuna watu saizi wako kazini, kuna watu wanalala, kuna watu wako na mambo zao, lakini sisi kuna gharama tunalipia ili tukaweze kumfuata Kristo. Kuna gharama ambaye tunalipa wakati ambao tunamtafuta Bwana. Hallelujah. And therefore, I want to say that there is a cost of following Jesus. Kuna gharama katika kumfuata Yesu. And I want to begin by saying that accepting Christ is free, but becoming a disciple of Christ have a cost to pay. Kumkubali Kristo ni bure, lakini kufanyika Mwanafunzi wake, kuna gharama ambayo lazima ukaweze kulipa. Tukiangalia wanafunzi wa Yesu, wengi walikuwa kazini, lakini walipoitwa ilibidi walipe gharama ya kuacha kazi ili wamfuate Yesu. Hallelujah. So, accepting Christ is free. That's why when we go out there and we are preaching to people, tunawaambia njoo kwa Yesu, kumkubali ni bure. Si ni ukweli? Njoo kwa Yesu, mambo ni mazuri. Njoo kwa Yesu kuna baraka. Lakini huyo mtu inafaa akiingia kanisani uanze kumfunza another gospel, that accepting Christ is free, but becoming a disciple, there is a price that you must pay. And when I talk of price, I am not talking about money. You know, nowadays, when you hear people preach about a cost, people think about money. Kile kinakuja kwa akili zao cha kwanza ni kuhusu pesa, kwamba huyu pastor ako kutuitisha pesa, ako kutuambia tununue mafuta, ako kutuambia tununue kifagio. Hapana, kile ambacho ninakuambia kwamba wakati ambao unakubali kutembea na Bwana, wakati ambao unataka ukaweze kufanyika mwanafunzi wake, ukaweze kutembea pamoja na yeye, lazima kuna gharama ambayo utalipia katika maisha yako. Praise God. When you read the book of Philippians, I think it's chapter 1, around 29 there, we see what Paul says. Paulo anasema kwamba niko gerezani, lakini kuwa kwangu gerezani ni kwa sababu ya uzuri wa Injili, ili Injili ikaweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. So katika mateso ambayo alikuwa anapitia, alikuwa anagharamika kwa sababu ya kazi ya Bwana. So my brothers and my sisters, and even to those who are watching us online, I want to tell you this afternoon that there is a cost that you must pay for you to follow Jesus. There is a cost that you must pay for you to be in the same, for you to fellowship or to be close to Christ. Hallelujah. You know, sometimes we are obsessed with titles. Pastor, apostle, bishop, overseer, and all those things. But I want to tell you that those titles, they also come with a cost. Pia zinakuja na gharama. Lazima kuna gharama ulipie. Hallelujah. So anything good has a cost attached to it. I want us to read the Bible in the book of Matthew chapter number 8, verse number 18. Matthew 8, verse number 18. And see what the word of the Lord says. Matthew 8, verse number 18. The Bible says, Matthew 8 from 18. Now, when Jesus saw a crowd around him, he gave orders to go over to the other side. And the scribes came up and said to him, "Teacher, I will follow you wherever you go." And Jesus said to him, "Foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head." Another disciple said to him, "Lord, let me first go and bury my father." And Jesus said to him, "Follow me and leave the dead to bury their own dead." Hallelujah. You see, when these scribes or when these people, wakati walipomwona Yesu, unajua hiyo wakati Yesu alikuwa ni kama celeb. Kule kwetu Ushago, kuna wakati mtu mmoja alitokelezea, sijui kama alifika huku, alikuwa anaitwa, is it Chomotiri, something like that. Have you heard of him? So this man, he used to run so fast. I know Pastor Benedict ulimsikia. Alikuwa anakimbia hata hakuwa hata anaingia kwa gari, anakimbia na kuna nguvu zilikuwa zinamuonyesha mahali vitu ziko.
So kama kuna mtu alikuwa amefuga nyoka, hata mlango ukiwa umefunga aje, alikuwa anafika na mlango inafunguka, si ndio? Si eti anavunja, it is a true story. Alikuwa anafika mlango inafunguka, anatoa hiyo nyoka, inawekwa hapo nje, inachomwa. Kama kuna watoto wa watu unaroga, unajua huko kwetu mambo ya urogi imejaajaa kidogo. Unapata mtu amechukua vitabu za watoto, amechukua manguo za watoto, ameenda amezieka kwa kipoti namna hii, amelalishia nyoka. So huyo mtu alikuwa anatoa hizo vitu. It's a story I've seen. Alikuwa anatoa hizo vitu na anaaibisha hao watu until watu wa rogi wakaanza kuwa na wasiwasi. Watu wakaanza kutoweka hizo manyoka na hizo vitu zote, machura kwa manyumba, wakaanza kuzieka mbalimbali. And this man, he became a celeb. Ye alikuwa anaruka hadi fence uiweke ifike wapi. Alikuwa anafika hivi anaruka, anaingia kwa boma, na akifika hivi alikuwa na ki stick kingine hivi, akifanya hivi kwa mlango inafunguka, anaingia, anatoa everything. Bwana Yesu asifiwe. So the man became a celeb na akaogopesha wachawi sana, watu wakaogopa sana. So people began to follow him because he was a celeb. Wale ambao walikuwa wanaogopa wachawi wakaanza kumfuata, na hakuwa anahubiri. Hakuna siku nilimsikia akiquote Bible, lakini alikuwa anafanya hiyo miujiza ya kutoa uchawi and all that. Praise God. So what am I saying? At this point, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba wanataka wakaweze kuvuka ili kwenda ile ng'ambo nyingine. Na tukisoma huko nyuma nyuma, tunaona kuna miujiza Yesu alikuwa ametenda. Kuna mambo makubwa ambayo alikuwa ametenda. Sasa kuna huyu anamkujia anamwambia, I want to follow you wherever you go. Why is this man so much interested in following Jesus? Because Jesus had performed miracles. Alikuwa ameona mambo ambayo Yesu amefanya. So anatamania kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. And another one comes and he says, another disciple, the Bible says, he said to Jesus, another disciple said to him, Lord, let me first go and bury my father. But I want you to see the answers that Jesus gives them. For the first one, he says, foxes have holes and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. To the second one, he says, follow me and leave the dead to bury their own dead. So what Jesus is communicating to these people, he's telling them, yes, you want to follow me. Yes, you love what I'm doing. But above all these things, there is a cost that you must pay. To the first one, he's telling him, foxes have somewhere to lay their heads, but the Son of Man. So he's telling him, when you follow this Son of Man, vile unasema kwamba utamfuata, ujue kwamba hata yeye hana mahali pa kulaza kichwa chake. So kumaanisha wewe utakapomfuata, nawe lazima ukaweze kukubali kulipa hiyo gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa huyu mwingine anamwambia, unajua pengine nilipenda baba yangu sana, alikuwa karibu na mimi sana, wacha tu niende nikaweze kumzika ili nikaweze kurudi na nikaweze kukufuata. Yesu anamwambia kwamba wacha wafu wakaweze kuzikana wenyewe. Kile Yesu anamwambia ni kwamba wakati ambao unaanza kumfuata Yesu, kuna gharama hata ya kifamilia ambayo utalipa. Praise God. Sometimes when you see us preaching, there are people even in our families who are not happy with what we are doing. But we have to pay that cost. Kuna watu ambao wanainuka hata katika familia yako, wanasema vile wewe unafanya mambo yasiyo mazuri, vile wewe unafuata kitu ambacho usichokijua, vile wewe ni kama kichwa chako sio kizuri. Lakini Yesu anasema kwamba hiyo ndiyo gharama ya kumfuata. Bwana asifiwe. You know, we love Jesus. I want you to imagine about God when he's speaking in John 3:16, that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish. I want you to see the love of God.
How God loved the world. Yani ule upendo until he had to make the ultimate sacrifice of giving his only son. Hallelujah. And that's what God is calling us for. That we pay the price. Let us not take the gospel as if, yani saa zingine tunachukulia injili ni kama, we take the Bible ni kama tu storybook zile tulikuwa tunasoma high school tukifanya mtihani. It's like a story. Praise the name of the Lord. But I want to tell you that for you to reap the benefits or the promises that God is speaking through his word, you must pay the cost. Hallelujah. There are people, when they see us maybe being here, they think we have nothing else to do. I know most of you tumeacha kazi na tuko hapa. Na kuna wale wako online wameacha mambo zao. Kwa sababu gani? Kumfuata Yesu kuna gharama na lazima ukaweze kugharamika. Praise the name of the Lord. And number one cost that you must pay is the cost of relationships and association. Gharama ya kwanza ambaye lazima ukaweze kulipa ni gharama ya mahusiano. If you are the follower of Christ, there are relationships that you must forego. If you want to follow Christ, there are relationships that you must forego. Psalms 27 verse number 10. Psalms 27 verse number 10. Psalms 27 verse number 10. The Bible says, "For my father and my mother have forsaken me, but the Lord will take me in. For my father and my mother have forsaken me, but the Lord will take me in." So David is speaking about something that he is ready to forego, even the love of the father, the love of the mother, the love of the family, but he is assured of something, that the Lord will take him in. Hallelujah. So for you to follow Christ, for you to be a disciple of Christ, kuna mahusiano mengine lazima ukaweze kutoka. Kuna watu ambao ulikuwa unatembea na wao, lazima ukaweze, sio kwamba unaachana na wao, lakini lazima ukaweze kufanyika mwangaza ili ukaweze kumulika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Over the December holiday, I was at home. And wakati nilikuwa nyumbani, unajua sasa December watu wanasema ni wakati wa kupiga sherehe. So my brothers walikuwa wanapiga sherehe, na kupiga sherehe ni kukunywa kitu fulani kizito kidogo. So on 25th wakaandaa meza hapo nje. Wakaandaa meza, wakaeka hizo chupa mrefu wanaita mzinga. Bwana asifiwe. Na pia mimi wakaniekea soda. So I went and sat there. So wao wakiwa wanakunywa hizo mizinga zao, na mi wameniekea soda. Wakaniambia, "Pastor, utakunywa soda hadi utosheke. Ile unataka ndio tutakupea." Hata I think walikuwa wamenunua crate mzima. So unajua kabla mtu alewe anakuanga normal kidogo, lakini ikishaingia kidogo anaanza kuwa abnormal. So after some time wakaanza kubehave in an abnormal way. So they said, "Let's take photos." So I asked myself, hawa watu sasa wakinipiga picha, si wanaweza nichomea sifa? Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja after wamepiga picha, by they took photos. I hope they will not choma the picture. So mmoja wao akaniambia, "Sasa pastor, tutakushika."
Ile wakati tutakuwa tumeendea mzinga na pesa ikosekane, tutakuitisha. Ukikataa, tutapost kwa wall ya kanisa. Tunakuonanga Facebook. Tutaweka hiyo picha hapo na tuseme wakati ulikuja nyumbani ulipiga sherehe. Bwana Yesu asifiwe. So hata wakati mwingine nakaanga naona wakinipigia simu naona ni kama wako kufanya hiyo kitu. But I hope they are good people, they won't do that. So for you to follow Jesus, there are relationships. There are such kind of relationships. You have to speak to them. Even when they hate you, tell them you are my brothers, but what you are doing is wrong. Praise the name of the Lord. And by saying that, they may not love you. Bwana asifiwe. Huenda hawatakupenda, huenda hawatapenda mambo ambayo unasema. Some of us tunatoka katika communities ambazo ziko na mila. Mtu akikufa unaambiwa utafanya hivi, inafaa tufanye hivi. Praise the name of the Lord. Personally, I sat my mother down and I told them, the whole family, I told them, if somebody dies in our family, if you will want to do anything outside the Bible, you will do it. But personally, I will not do it. Praise the name of the Lord. So, when you decide to follow Christ, there is a price of relationship that you must pay. Maybe there were people you are doing things with. Kuna watu mlikuwa mnatembea na wao, mnafanya mambo ya kidunia, mnafurahia, lakini wakati unaokoka bado huwa wanakuvuta. Wanajaribu kukunongenezea, come, come to this side. But as a follower of Christ, you must pay that price and say, I will not follow you, but I will follow Christ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, brethren, as I come to an end, niko na points mingi, but I think we shall continue from the next lunch hour about this topic of following Christ. I want to say that let's give ourselves to Christ. Tukaweze kujipeana kwa Bwana. One thing that I've learned about God is that God is not quick to bless people. Mungu hana huo uharaka wa kuinua watu na kubariki watu, lakini huwa anakupea muda akaweze kukuangalia, akaweze kuangalia moyo wako, akaweze kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukajitolea. Praise God. Sometimes when you tell people to come for prayer, they give you so many excuses. The other day nilikuwa naongea na mmoja wao, nikamwambia, nikamuuliza swali. Siku hizi unaingia kazi saa 1. Huyo mwajiri wako akikuambia kwamba kutoka next week mnaingia kazi saa 11:30, will you make it? Akaniambia, I will make it. Lazima nitaenda kwa sababu ni kazi. Now I brought this person to the level of the church. Nikamwambia, every time you usually tell me kwamba Sunday unaamka umechelewa, lakini wewe uko tayari kuamka kwenda kazi saa 11 kwa sababu ya mtu, lakini kwa kazi ya Mungu unapeana excuses. Many people are giving excuses. Pastor, I cannot come for morning devotion. Hey, I cannot come for this. And some of them hakuna kitu wanafanya, hakuna kazi wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu cha muhimu wanafanya, lakini kwa sababu kumfuata Kristo kuna gharama, wengi hawataki kukubali hiyo gharama. Kutembea na Yesu kuna gharama, wengi hawataki kukubali hiyo gharama. But I want to speak to us who are here and even to those who are listening online, that may the Lord help us, that we shall accept this price, we shall accept this cost to follow Christ. We shall understand that following Christ is not just a free thing. Yes, accepting him is free. Kumkubali Yesu ni bure, lakini kumfuata na kutembea pamoja na yeye lazima kuna gharama ambayo utalipia. So Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. We shall continue from there with that topic, maybe on Wednesday or tomorrow in the morning.
and the Lord shall bless us. I want to call Pastor Mary to come and pray for us as we conclude our lunch hour service. Thank you so much for those who are joining us online. The Lord bless you so much. The Lord do you good. Asanteni sana kwa kila wakati huwa mnapatikana kuwa pamoja nasi. Mungu awainue sana na awatende mema. Karibu Pastor Mary.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuinuka na miguu yetu. Hakika tumenenewa. Lazima tukubali kulipa gharama ili tufanyike kile Mungu anataka tuwe. Alituita kwa kusudi, ametuita na mwito mtakatifu. Lazima tujitenge na tukataane na ya dunia. Tujue ya kwamba huyu Mungu aliyetuita ametukubalisha kuwa wana kwa kusudi lake. Nasi tukubali kulipa ile gharama ili tuwe chombo cha dhamana machoni pake. Mwinulie Bwana mdomo, ambie kwamba Baba, niko hapa kwa ajili yako. Bila neema yako mimi siwezi. Naomba neema ya uvumilivu. Mwombe Bwana akupe tunda la uvumilivu, uweze kuvumilia gharama yote itakayokuja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie niko hapa, ni wewe unayeweza kunineemisha. Naomba neema ya kumalizia vyema, neema ya kuwa kile umekusudia niwe, katika jina la Yesu Kristo. Tamanio la moyo wangu ni kuzaa uzao ulio hai. Baba nisaidie, nielekeze Roho wa Bwana. Tumefunzwa wakale walitangulia na wakakubali kulipa ile gharama, kama vile neno lako linasema, until the seed die so that it produce. My Father, we humble before you. We humble before you, Adonai. Tukiomba neema ya kumalizia vyema, neema ya kulipa hii gharama, neema ya kuzaa mazao yanayokupendeza katika jina la Yesu Kristo. Ndio ulituita kwa mwito mtakatifu, ukatuteua kwa kusudi. Tuwaomba neema hii ya kumalizia vyema, neema ya kuzaa kusudi lako Bwana, neema ya kufanyika kile ulikusudia, neema ya kutoogopa, neema ya ujasiri, neema itokao kwako Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twakutegemea Baba, ulituahidi mwaka huu tukutegemee kwa mioyo yetu yote, na tusitegemee akili zetu, nawe utatuongoza. You will show us your way. We humble before you, Jehovah. Tukiweka tumaini letu kwako, tusaidie Baba, tusaidie Roho wa Bwana, tusaidie mioyo ya tamani, moyo wa tamani Jehova, lakini mwili ni dhaifu. Tuwaomba kutoka kwako neema ya kipekee ya kuzaa kusudi lako, ya kukubali kulipa gharama, neema ya kipekee Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ya kwamba mti usiozaa hukata Jehova, nasi twatamani kuzaa matunda, mfalme wa amani, katika ufalme wako. Tuneemishe kuvumilia, kutenda kadiri na mapenzi yako, kuzaa kusudi lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru kwa neno la wakati, twalihimidi jina lako. Asante kwa uwepo wako, kutumia mteua wako Baba akaweze kutunenea kile ulikusudia kije kwetu Jehova. Tuwaomba utusaidie, tuaminike Baba, tukaweze kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na tunakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika hiyo hali, nataka uende mbele za Bwana. Hujaitwa katika huu mwito peke yako. Kuna viongozi wa kanisa, kuna washirika wa kanisa. Tukaweze kuwakabidhi mbele za Bwana, tumuombe Bwana akaweze kuwasaidia.
Because the word says that two are better than one. Ukijiombea peke yako na ukose kuombea mwenzako itakuwa kazi ya bure. Wewe unajua viongozi wa kanisa, wataje na majina. Omba Mungu akawape neema ya kuvumilia na kuzaa kusudi la Bwana. Hakika tumeitwa na mwito huu mtakatifu. Wakabidhi mbele za Bwana, waombee neema ya kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Mara nyingi uoga unatupotosha kukaa karibu na mapenzi ya Bwana. Wakabidhi mbele za Bwana. Omba Mungu yeyote anayehudumu katika haya madhabahu, Mungu akaweze kumpa neema ya kukubali huu mwito, akaweze kukubali kulipa gharama ili afanyike kile Mungu alitaka awe katika jina la Yesu Kristo. Tuache mbele zako Mtakatifu, tukikabidhi wahudumu wote mikononi mwako, wote ulioita na kuteua na kuaminia haya madhabahu, kaweze kuwalinda na kuwasaidia. Roho Mtakatifu ukawape neema ya kukubali kulipa gharama kila mwito uliowakilishwa mahala hapa. Tuneemishe Baba yetu kulipa gharama, tukaweze kukamilika katika jina la Yesu Kristo. Wafiche waliko Baba, naomba ukawajengea ukuta wa moto na uwape roho ya kukubali mwito Jehova Nisi katika jina la Yesu Kristo. Maana umwema na mwaminifu. Linda vijana wetu Bwana, linda watoto wetu Baba, linda viongozi katika jina la Yesu Kristo. Tuwaomba na tunashukuru. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.